Sifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha dini ya Kikristo, na leo katika kipindi chetu cha dini ya Kikristo ninakuletea historia ya miaka 150 ya mapadri weupe ama mapadri wa shirika la wamisionari wa Afrika, lakini pia walijulikana kama White Fathers. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na msimulizi wa shirika hili ambaye pia naye ni padri ambaye anajulikana kwa jina la Padri Baptisti Mapunda ama wengi wamezoea kumuita Tunda la Kanisa. Basi huyu Tunda la Kanisa atatuambia kinaganaga cha historia ya shirika lake la wamisionari wa Afrika ama White Fathers. Karibu sana Father, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu.
Asante. Habari ya utume?
Utume unakwenda.
Hongereni kwa jubilei ya miaka 150.
Tunashukuru sana kwa hongera hizo.
Naona kama imeambatana pia na jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania. Hebu walau kidogo kabisa tupitishe hapo.
Wamisionari wa shirika la Holy Ghost ya Roho Mtakatifu walikuja Tanzania mwaka 1868 kuja kuinjilisha Tanzania na East Africa. Ndipo walipopanda msalaba kule Zanzibar, kule Bagamoyo. Ndio kwa maana mwaka huu tumekuwa na kilele cha jubilei hiyo kuu ya uinjilishaji Tanzania bara miaka 150.
Ndio.
Nadhani kilele kilikuwepo tarehe 4 Novemba mwaka huu. Na hivi basi mwaka huo huo 1868 Kardinali Lavigerie ambaye ni mwanzilishi wa shirika la White Fathers ndipo alipoanzisha shirika letu kule Afrika Kaskazini. Kwa hivi basi ndio kwa kweli hiyo jubilei imekwenda pamoja, yaani miaka 100 ya uinjilishaji Tanzania pamoja na miaka 150 ya uwepo wa wamisionari wa Afrika au White Fathers kama wanavyojulikana dunia nzima. Inakwenda yote pamoja kwa kweli.
Asante. Na mwanzishaji wa shirika hili la White Fathers ama mapadri weupe ni nani hasa?
Mwanzilishi wa shirika letu anaitwa Mwadhama Charles Lavigerie. Alikuwa ni Mfaransa ambaye alikuwa kwanza askofu wa Afrika Kaskazini, jimbo la Nantes, na baadaye alikuwa mjumbe wa Baba Mtakatifu katika Afrika nzima. Yeye alikuwa kardinali wa kwanza, kardinali wa kwanza hapa Afrika, yani kumwakilisha Baba Mtakatifu ni huyo ambaye kwa kweli amekuwa pia ni mwamba wa uinjilishaji katika maeneo mengi ya Afrika. Kwa mfano ukiongelea jimbo la Mwanza, ukiongelea kanda ya Ziwa, ukiongelea Rwanda, Burundi, huko ni wamisionari wa Afrika, hata Kongo pia.
Asante. Lakini pia tunaona kwamba wale wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu wao walijikita zaidi maeneo ya ukanda wa kaskazini mwa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na kwa upande wa White Fathers wao walijikita hasa wapi?
White Fathers walijikita upande wa maziwa makuu, yani upande huu wa Mwanza, Tabora, alafu pia upande wa Sumbawanga huko Great Lakes, Kigoma. Kwa hivyo maeneo haya ya maziwa White Fathers ndio walipewa ukanda huu. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu Kardinali Lavigerie ambaye ni mwanzilishi wetu alikuwa mwanahistoria mzuri sana. Aliposoma mambo ya historia ya Afrika na wavumbuzi mbalimbali ya kina Speke na nani, kwa hivyo alitafuta jinsi wamisionari wake watakavyosafiri, na aliona usafiri ambao ulikuwa bora zaidi ni wa maji kuliko wa ndege na kuliko barabara, wakati hapakuwa na barabara. Kwa hivyo basi ndio kwa maana yeye nadhani aliamua au aliongozwa na Roho Mtakatifu, si kuamua. Mambo ya Mungu uamue wewe, ni mambo ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nadhani Roho Mtakatifu alimuongoza, basi ikaonekana kwamba yeye wamisionari wake watajikita upande wa maziwa. Ndio kwa maana White Fathers au wamisionari wa Afrika wanaeleweka vizuri zaidi upande wa maziwa, ziwa Victoria, Lake Tanganyika, huko White Fathers wanafahamika.
Asante. Mpendwa mtazamaji, kipindi hewani ni dini ya Kikristo na tunaangazia maisha ya shirika la wamisionari wa Afrika. Lakini pia Father, hawa wamisionari wa Afrika walivyojikita sasa kanda ya Ziwa, historia inaanzia wapi katika hii kanda ya Ziwa?
Sasa kanda ya Ziwa, historia kwa kweli kanda ya Ziwa inaanzia mahala panaitwa Maria, parokia Maria Usukumani, ambako kwa neema ya Mungu jana nilikwenda huko kuzindua jubilei pia ya miaka 140 Ya Christmas ya kwanza. Maana yake ni kwamba wamisionari wa Afrika walipotoka huko kaskazini walikotumwa na mwanzilishi, walikwenda mpaka Zanzibari, ndio kilikuwa kituo chao cha kufikia pale. Toka Zanzibari wakafika Dar es Salaam, Bagamoyo. Bagamoyo walipata kidogo maelekezo na wale wa Roho Mtakatifu. Ndio kwa maana shirika Roho Mtakatifu na wamisionari wa Afrika nadhani tunafanya kazi pamoja na tumesaidiana kiasi kikubwa sana katika uinjilishaji. Kwa hivyo toka pale waliamua kuja sasa huku, wakapita Dodoma, Tabora, na baadaye wengine wakaja huku maeneo ya Mwanza. Basi wakafikia mahali panaitwa Malya, na Malya ndiyo sasa kwa kweli leo siku tarehe 24 mwezi Disemba mwaka 1868, mwaka 1878 Christmas ya kwanza iliadhimishwa pale na wamisionari wa Afrika. Kwa hivyo ni jubilei kuu. Ndio kwa maana nimekuambia kwamba jana nilikwenda kule kuzindua hiyo jubilei kwa niaba ya wakuu wa shirika hapa Tanzania kwa ajili ya maadhimisho haya ambayo yanakwenda pamoja na uinjilishaji katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo Malya ni parokia ambayo ulikuwa ni mlango wa imani katika kanda ya Ziwa. Mimi naita ni kama Bethlehemu ya Tanzania, Bethlehemu ya kanda ya Ziwa. Kwa hivyo kule ndio walikofikia, na toka pale walikwenda Kagere, na toka pale wakasambaa Bukumbi, wengine wakaenda hatimaye mpaka Uganda.
Mtazamaji, ni historia nzuri hiyo ambayo pengine hukuwahi kuisikia sana ama mara nyingi huwa haisikiki. Tumezoea kusikia historia ya shirika ama mapadri wa shirika la Roho Mtakatifu ambao wao walianzia kule Bagamoyo kwa hapa nchini kwetu Tanzania. Na vile vile Father, tukiangalia mashirika mengi pia huwa yana karama katika uinjilishaji wake.
Ndio.
Nyinyi wa misionari wa Afrika ama mapadri weupe walivyokuja Afrika, wao walibezi hasa kwenye nini katika karama ya shirika?
Karama ya shirika kwa kweli ni kuinjilisha, yaani kwa kweli kuwa mitume tu.
Ndio.
Kardinali Lavigerie anapotutuma anasema nyinyi muende kuwa mitume tu, na mitume wanatumwa kwenda kupeleka habari njema ya Yesu Kristu mahali ambako bado haijahubiriwa. Ina maana ni uinjilishaji. Kwa hivi sasa sisi karama yetu kwa kweli ni kwenda kuinjilisha, yaani kumtambulisha Kristu katika maeneo ambayo hajulikani bado. Lakini pia karama yetu nyingine ni kweli kufanya kazi katika mazingira ambayo tunajifunza utamaduni wa wenyeji wa pale. Kwa mfano mimi nimeishi Zambia, nimeishi Ghana kule, nilijifunza utamaduni na mila na desturi za wenyewe ili tuweze kujua kwamba Yesu Kristu amejimwilisha katika utamaduni wa watu wa mahalia. Kwa hivyo ni muhimu kujua desturi, utamaduni na mila za pale. Kwa hivyo basi ndio kwa maana nasema kwamba ni muhimu sana wamisionari wa Afrika wanapokwenda mahali, basi lazima wajifunze mila za pale, utamaduni wa pale, ili waweze kufanya kazi ya uinjilishaji. Lakini pia sisi tunashughulika na mambo ya zamani walishughulika na mambo ya shule, lakini leo baadaye shule zimechukuliwa na serikali. White Fathers wameshughulika na kujenga seminari. Seminari ya kwanza Tanzania ilijengwa na White Fathers kule Bukoba. Unaona, kwa hivyo White Fathers wamefanya kazi kubwa ya uinjilishaji pia katika Afrika Mashariki au katika Tanzania. Kwa hivyo tunashughulika pia na dialogue, yani mawasiliano, maelewano na dini zingine hasa za Kiislamu. Wamisionari wa Afrika White Fathers, tuna chuo kinachofundisha mambo ya Kiislamu na Kiarabu kule Roma. Kwa hivyo tunashughulika na mambo mengi, mambo ya maendeleo, vijana. Leo tunashughulika pia mambo ya familia. Kwa mfano mimi nashughulika na mambo ya utume wa familia katika jimbo la Mwanza na katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo tuna sehemu mbalimbali, lakini yote hiyo kweli ni kumwinjilisha, kumtambulisha Yesu Kristo.
Father, tukiangalia historia pia ya mashirika haya ya kitawa ama ya kimisionari hapa Tanzania, walipita katika wakati mgumu sana kwenye uinjilishaji wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi kwa shirika la White Fathers, walipitia magumu gani wakati wanaanza kufanya shughuli nzima ya uinjilishaji kwa sisi Wasukuma hapa kanda ya Ziwa, hususan hapa Mwanza?
Kwa kweli kwanza tukianzia toka kule alikowatuma toka Afrika Kaskazini, misafara miwili ya mitatu ya wamisionari walipopita jangwani waliuawa na mabedui. Kwa hivi lakini kardinali wetu hakukata tamaa. Kwa hivi kwa kweli masumbuko yamekuwa mengi kuja mpaka huku Usukumani. Kwanza swala la lugha ni changamoto kubwa sana kwa misionari. Ndio kwa maana sisi katika shirika letu ukienda mahala Kufanya kazi lazima ufanye, ujifunze lugha kwa miezi 6 na ujaribu kujifunza kweli uifahamu. Wakati mwingine unafanikiwa, wakati mwingine wengine hawafanikiwi, lakini inategemea na vipaji vya kila mmoja wetu. Kwa hivi kwanza lugha ilikuwa ni shida, kuongea Kisukuma au Kiswahili hawakujua chochote. Kwa hivyo walikuwa anaongea kama lugha ya alama alama tu, kama bubububu, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu ndio anayeongoza anaweza kufanya kitu chochote. Lakini pia kupambana na swala zima la jinsi ya kusafiri, ilipitwa pite misituni, wanyama wakali, mito mikali, mamba na mambo yote haya. Kwa hivyo hizi zote ni changamoto ambazo walipambana nazo, lakini pia walikuwa wamepambana na shida zingine za chakula. Mtu unapotoka kwenye utamaduni wako unakwenda utamaduni mwingine, inawezekana ukapata shida kujielekeza katika kula chakula fulani cha mahalia. Kwa hivi hizi ni baadhi ya changamoto, lakini pia magonjwa, malaria hawakuweza kujua. Wengine wamekufa na miaka 27, 28. Ukienda Bagamoyo pale kwenye makaburi ya misionari, utaona kwamba watu wengine, misionari wengine walikufa bado vijana kwa sababu ya ugonjwa malaria, kujua ni kitu gani au mambo mengine. Kwa hivi hizi ni baadhi ya changamoto ambazo walipambana nazo. Pengine swala la ushirikina nalo pia walipambana nalo, kuweza kuelekeza watu kuondoka katika mila zile ambazo hazitakiwi na kuwaingiza katika mila za Kikristo sio kitu rahisi. Na mpaka leo sisi wa misionari tunaendelea, au kanisa mahalia linaendelea kuelimisha watu kutoka katika mila ambazo kwa kweli sio za Kikristo, hata kwa Usukumani na Tanzania nzima na baada ya dunia nzima. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya changamoto. Kwa hivyo Usukumani bado tunaendelea kuinjilisha.
Asante mtazamaji, basi hiyo ndiyo historia ya shirika hili la White Fathers ama mapadri weupe wa shirika hili la wamisionari wa Afrika ambao nao kwa namna ya pekee wanaadhimisha jubilei ya miaka 150 tangu uwepo wao hapa nchini kwetu Tanzania. Father, tunaona kwamba kuna faida nyingi ambazo sasa zimepatikana kwa sababu tayari watu wamekwisha iva kiimani.
Ndio.
Ni kipi hasa ambacho nyinyi sasa kama shirika mnajivunia kwa uwepo wenu kanda ya Ziwa?
Ndio. Oh, sisi kama wamisionari wa Afrika kanda ya Ziwa tuna mengi ya kujivunia, labda niseme machache tu. Kwanza ile kupandikiza Ukristu imekuwa ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu ukiona Mwanza mpaka Rwanda, Burundi, Bukoba huko kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Watu wameipokea Injili kwa kweli, na maisha na unaweza kuona kwamba waumini ni wengi, Wakatoliki ni wengi, na wanaishi maisha ya Kikristu, wanajaribu kumshuhudia Kristu katika maisha yao. Mimi nayefanya kazi ya familia na kwenda huko kwenye makongamano, nashuhudia kila siku watu jinsi wanavyoweza kuishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu baada ya kutegemea nguvu za mwanadamu au chawi au ushirikiana au vitu kama hivyo. Lakini mafanikio mengine pia ni ya kuanzisha seminari ambazo zilizalisha mapade wa jimbo na hatimaye maaskofu wa jimbo, baada ya kutegemea wamisionari kutoka Ulaya. Leo tunaongelea namba kubwa sana mapadre wazalendo kanda ya Ziwa, Mwanza, Kagera huko, Bukoba, wapi. Kuna mapadre wengi sana ambao wametokana na ni matunda ya kazi ya uinjilishaji wa misionari wa Afrika au White Fathers, Cardinal Rugambwa mmojawapo. Kwa hivi unakuta kwamba kweli seminari, ukiongelea mapade wazalendo Tanzania lazima utaongelea White Fathers, maana ndio walioanzisha seminari kule Bukoba.
Haya, tayari mmekwisha zindua shamra shamra za kuelekea kilele cha jubilei yenu ya miaka 150. Watanzania watarajie nini katika mwaka 2019 hususan kwenu nyinyi wamisionari wa Afrika, hususan kwa kanda hii ya Ziwa ama Tanzania kwa ujumla na duniani kwa ujumla, kwa sababu tunatambua kwamba pengine hata viongozi wenu wakuu wa shirika watakuwepo hapa. Wakristo watarajie nini kutoka kwenu?
Kwa kweli kama nilivyosema kwamba tarehe 14, tarehe 15 tulizindua pia hiyo jubilei ya miaka 150 hapa hapa tulipo parokia Nyakato. Tulialika watu kama 200, watawa, mapade na walei walikuwepo. Kwa hivyo tulikuwa na siku nzuri ya kutafakari mada mbalimbali, jinsi White Fathers walivyoanzishwa. Misionari wa Afrika ambaye ni Father George Pels ni mkongwe ambaye amekaa Tanzania miaka mingi, alitoa historia jinsi White Fathers walivyoanzishwa na kardinali kule Afrika ya Kaskazini. Halafu pia tuliongelea padre wa jimbo la Mwanza Father Nyanda aliongelea Jinsi White Fathers walivyofika Mwanza na kufanya kazi. Mimi niliongelea jinsi kuna ma White Father wangapi wa Tanzania wazalendo, tupo kama 30 kutoka majimbo mbalimbali. Kwa hivi na White Sisters pia tunapoongelea wamisionari wa Afrika, pia kuna shirika mama, shirika la dada zetu masista wa misionari wa mama yetu wa Afrika au White Sisters, na wenyewe wapo, tunafanya nao kazi. Kwa hivi kwa kweli Watanzania wategemee uelewa wa umisionari, na tumegundua kutokana na kongamano tuliokuwa nalo, watu wengi kumbe walikuwa hawafahamu umisionari ni kitu gani, hawafahamu kazi za umisionari, jinsi ya kuingia umisionari na shughuli nzima za umisionari. Watu walikuwa wajui tofauti kati ya umisionari na padre wa jimbo. Kwa hivyo watu wa Tanzania wategemee kwamba tutajaribu kufanya makongamano sehemu mbalimbali kuelimisha. Kwanza watu walijua kanisa Katoliki ni kanisa aina gani, na ndani ya kanisa Katoliki kuna kitu cha umisionari, na kuna umisionari wa kutumwa kama mimi, lakini kuna umisionari ule wa ubatizo. Kwa hivyo hiki ni kitu cha msingi, ni elimu ambayo inatakiwa, na pia uwajibikaji sisi katika kukuza mbegu ya misionari. Sasa hivi ni zamu yetu kuwa misionari wa Tanzania. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema sasa ni zamu yenu. Kwa hivyo Watanzania wategemee kuhamasishwa vijana wetu wawe wamisionari, wawe masista, mapade na waumini wote, tuwe kanisa la kimisionari linalojitegemea, kanisa ambalo ni chombo cha wokovu, kanisa ambalo linaweza kutegemea kujenga maadili katika nchi yetu na katika jamii, si ndio? Ndio kazi ya kanisa. Lakini kanisa ambalo ni la kinabii, ya kanisa la kukemea maovu ambapo yanatokea. Kanisa liwezi kutazama tu mambo yanakwenda hivi, hapana. Kanisa lazima kama Yesu Kristo la kinabii liweze kurekebisha, kukemea na kufundisha watu ukweli.
Asante. Labda Father, mtazamaji wangu angependa kufahamu hili swali la mwisho kwako. Kwa nini walijiita mapadri weupe ama White Fathers na hatuoni kuna Black Fathers? Hii imekaaje Father?
Black Fathers,
Walau kwa kifupi kabisa, kwa nini walichagua hilo jina la White Fathers walivyoingia na mpaka leo naona bado linaendelea kutrendi White Fathers?
Black Fathers, umeona mimi mwenyewe ni Black Father, ingawa tunasema kama utani, lakini jina letu limetokana na mavazi. Unaona kama nilivyovaa mimi hapa, nimevaa vazi kanzu nyeupe na hii rozari ambayo ni kitambulisho cha shirika letu, unaona eh?
Ndio.
Kwa hivi basi White Fathers imetokana na Kifaransa Père Blanc, White Father, mapade weupe. Walipoanzishwa kule Afrika ya Kaskazini, mapade wengine walivaa nyeusi kama walivyovaa wewe, lakini washirika letu walikuwa wanavaa kanzu nyeupe na hii rozari na kibarakashe, kuiga mazingira kidogo ya wenyeji wa pale ambao ni Waislamu, unaona eh? Ili kuendana nao sambamba, kwa sababu swala la utamadunisho kwa shirika letu kwa kweli ni kitu cha msingi sana, kwenda na mazingira ya watu. Kwa hivi basi sisi tukaitwa White Fathers, Père Blanc, lakini jina halisi ni shirika la wamisionari wa Afrika.
Padri, tumezungumzia changamoto pia za uinjilishaji uliopita miaka iliyopita.
Ndio.
Vipi kuhusu karne hii sasa 21, changamoto walau kwa kifupi kabisa, dakika moja.
Ya, sasa changamoto za leo ni kwamba ulimwengu unaendelea kuwa wa kisayansi na teknolojia. Sasa changamoto mojawapo kwa ni kwa convince watu kwamba Mungu bado yupo, bado ana nafasi ya kuendesha ulimwengu. Hii ni changamoto mojawapo. Unajua elimu nayo sayansi inapozidi kukua, kwa mfano unakuta watu sasa kubadilisha mfumo. Kwa mfano kuna swala la ndoa, watu wanasema hata wanaume wanaweza kuona wenyewe kwa wenyewe, wanawake na nini. Kwa hiyo masuala kama haya kwa kweli yanatupatia changamoto kubwa sana katika uinjilishaji. Lakini jingine ambalo linatuletea changamoto kubwa ni jinsi ya kuwaelimisha Waafrika kwamba kanisa letu ni la kimisionari, kwamba na wenyewe inabidi wachangie sasa maendeleo ya kanisa na kuliendesha na kuwasaidia mapadre, maaskofu ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Yaani swala la utoaji mzima hapo bado ni changamoto kubwa sana. Lakini swala jingine ambalo tunaona ni changamoto kubwa, unapoona maswala haya ya siasa, maswala ya uchumi, maswala na uhusiano wa dini, tunaona kwamba hapa kuna changamoto kubwa sana. Nafasi ya dini katika swala la siasa ipo wapi? Katika swala la uchumi, katika kuelimisha jamii, je, ipo wapi? Kwa hivi hapa pana changamoto kubwa sana ambayo ni lazima tumuombe Roho Mtakatifu ili atuongoze Tuweze kweli kwenda sambamba katika kulisimika kanisa na kanisa liweze kweli kustawi, liweze kuwasaidia wanajamii.
Asante. Basi mtazamaji wa TBC1, hicho kilikuwa ni kipindi cha dini ya Kikristo, na kwa leo hii nimetembelea parokia ya shirika la Wamisionari wa Afrika ambao wanaiongoza parokia hii na iko katika maeneo ya Nyakato. Ni Padri Baptist Mapunda. Labda baba, tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, mwakani mwaka 2019 Jubilei itafanyika jimbo gani?
Ndio. Sasa mwakani bado tunajaribu kuona, tutajadiliana papo baadaye tuweze tutahitimishia Mwanza au Kigoma au Sumbawanga, kwa hivi tutaarifiwa.
Baba, nikushukuru sana, nikutakie utume mwema wa familia, maana najua unadili zaidi na familia na wale ambao wana uraibu na madawa ya kulevya na wale ambao ni wanywaji.
Asante. Kweli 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 kweli. Lakini masuala ya ndoa pia na masuala yote yanayohusu familia karibu, tuna kitengo kinaitwa shirika Familia Kupendana, ndio utume wetu.
Asante sana. Asante.
Asante.
Mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha dini ya Kikristo kwa leo. Tumeangazia historia ya shirika la mapadri weupe ama White Fathers, nao wanaadhimisha jubilei yao ya miaka 150. Aliyekuletea kipindi hiki naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nilikuwa na mpiga picha Eric Shampume. Tunakutakia siku njema, lakini pia heri ya mwaka mpya wa 2019. Kwa heri.
Imani ya baba zetu na ya kweli Katoliki, tutaishika imara na kuikinga hodari hodari hodari, tufe tufe lazima imani iwe salama salama, imani iwe salama salama.